Tunataka kusema tuko na shida kubwa sana, kwa sababu kila wakati, kila mwezi mafuta yanapanda, na uhakika sisi hatujawahi kuongeza bei ya magari zetu kutoka wakati ya COVID, na inajulikana vizuri sana watu wamekuwa wamefinyika, na hiyo ndio ilifanya sana sana tusije tukaongeza bei ya magari. Lakini kwa wakati hii tumefinyika zaidi mpaka tumefika kwa ukuta, kwa sababu wakati hii magari zetu hazifanyi kazi, hata wengine wameanza kuzitoa kwa barabara, kwa sababu gari ina shida, ikizunguka ikizunguka, mwishowe anakuta hana kitu.
Tunaomba tu serikali iangalie. Kuna hii kitu wanaita subsidy. Subsidy ya hii mafuta si wa serikali ingilie ndio ipunguze hii mafuta irudi angalau ifike hata 140 ama 125 ili vile maisha ndio maisha irudi chini. Watu wetu wafanye nini? Waendelee kuishi. Kukaa hivyo ikienda kuongezeka kazi inapokosa ni uharibu tena, sasa fanya nini? Kuongezeka. Watu watakosa kazi waanze kupiga watu wengine nini? Ngeta, kwa sababu mafuta imeenda juu, hawezi enda alete mzigo akuja uzie wengine. Hii imeleta sita. Kupunguza hii sita yote ni kukaa hiyo mafuta irudishwe chini, maisha yetu irudi chini, ndio tuendelee kuishi vile tulikuwa tunaishi zamani.